Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku yetu ya pili, tukiwa tunaendelea na somo letu ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema tumaini na ushindi. Katika siku yetu ya jana ambayo ilikuwa ni siku yetu ya kwanza, tulijifunza juu ya maana ya tumaini, tukajifunza uhusiano uliopo kati ya tumaini na imani, lakini pia tukaangalia vitu vichache ambavyo ni vya msingi kuzingatia juu ya tumaini. Tukaangalia vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kuimarisha tumaini letu kwa Mungu wetu, lakini pia vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kukuza hata tumaini letu kwa Mungu wetu. Yawezekana kuna viwango ambavyo tunamtumaini Mungu, lakini tuliangalia vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kwamba tuweze kukuza zaidi, lakini pia hata tunapopita katika mazingira magumu tuweze kuimarisha tumaini letu, mazingira yale yasitufanye kwamba tupoteze tumaini letu kwa Mungu wetu. Lakini katika siku hii ya leo sitaweza kurudia vitu vyote, lakini kwa ufupi labda nitaje katika hivi vitu vichache ambavyo vya msingi. Kama haujapata somo ambalo tuliweza kujifunza katika siku ya jana, siku ya kwanza, basi angalau uweze kujua vitu vichache. Basi nitaenda kurudia kwa ufupi kwa haraka tumaini, lakini pia nitavitaja kwa haraka sana vitu ambavyo ni vya kuzingatia juu ya tumaini. Kabla hatujaendelea, na tuombe. Na kushukuru Mtakatifu Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Mungu uliyetupatia kibali na neema hii. Nasema asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya neema ambayo umeweza kunipatia kuweza kusema maneno yako matakatifu. Lakini pia nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyo ambaye umeweza kumpatia nafasi ya kuweza kusikiliza neno lako fa Jehova, mahali popote pale alipo fa Jehova, kasimame pamoja naye Mtakatifu. Hakika neno hili lisiwe bure kwake Mtakatifu, bali likapate kuzaa matunda ndani yake, likapate kumvusha kutoka hatua moja hadi nyingine fa Jehova. Yawezekana amekata tamaa, yawezekana anapitia mazingira tofauti ambayo hakika haoni mwelekeo, lakini neema yako ikapate kuhuisha Mtakatifu tumaini lake ndani yake fa Jehova, tumaini la juu yako fa Jehova, akapate kuona kwamba wewe ni Mungu mwenye uwezo na nguvu siku zote, katika jina lako takatifu. Na kusi peke yako kazidi kusimama pamoja naye fa Jehova kupitia hili somo Mtakatifu. Neema na kibali chako kazidi kuwa pamoja naye Mtakatifu. Roho yako Mtakatifu kazidi kutufundisha siku hata siku, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Asante. Siku ya jana tulisoma kwamba tumaini ni hali ya kutokukata tamaa kwa mtu juu ya vitu anavyovitazamia au vitu ambavyo anavipigania, haijalishi wakati gani alio nao au mazingira gani anapitia. Lakini pia kwa maana nyingine unaweza kusema tumaini ni matarajio ya ushindi au mafanikio. Sasa ikija kwenye vitu vya msingi kuzingatia, tuvitaja vitu sita, nitaenda kuvitaja kwa haraka. Kitu cha kwanza tukasema kwamba hakuna tumaini pasi na imani. Lakini kitu cha pili tukasema tumaini sio jambo linaloanzia mwilini ila rohoni. Kitu cha tatu, na kama ambavyo tumaini na imani vinaenda pamoja, tumaini pia huja kwa kusikia. Kama ambavyo tumaini na imani vinaenda pamoja, tumaini pia huja kwa njia ya kusikia. Lakini kitu cha nne tukasema kwamba tumaini huimarishwa madhabahuni, kwamba mtu kama anahitaji kuimarisha ama kuhuisha tumaini lililo ndani yake katika mazingira tofauti anayopitia, inambidi aende madhabahuni. Lakini pia tukasema tumaini na hofu huwa haviendi, huwa vinaenda kwa kubadilishana moyoni mwa mtu, haviwezi kuchangamana. Kwamba kuna namna kwamba mtu anaweza kawa na tumaini na hofu ndani mwake. Mtu akiwa na hofu manake tumaini limeondoka. Akiwa na tumaini hofu inaondoka. Lakini katika hiyo hapo unaweza kusoma Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 6 na wa 7, Lakini pia juu ya kuimarishwa au kuhuishwa kwa tumaini unaweza kusoma Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, lakini pia ule mstari wa 14. Tumaini pia, kitu cha sita tukasema tumaini huthibitika kwenye mazingira magumu ambayo tunapitia. Baada ya hayo machache, basi naomba tuendelee katika somo la siku yetu ya leo, ambapo tunaenda kujifunza juu ya ushindi. Ushindi ni kitu gani? Ushindi ni hali ya mtu kufanikiwa katika kitu ambacho alikuwa anakitafuta au anakipigania. Kwamba manake lazima kuna kitu ambacho mtu alikuwa anapigania au anakitafuta. Manake anavyosema kwamba amepata ushindi, manake ameweza kufanikiwa kukipata kile kitu ambacho alikuwa anakipigania, na manake kuna upinzani ambao alikuwa amekutana nao, lakini pamoja na huo upinzani anapofanikiwa kuweza kukipata kile kitu, ndipo tunasema kwamba huyu mtu amepata ushindi. Sasa kwamba, lakini pia kama ambavyo tulisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia sura ya 18 tukasoma baadhi ya mistari na sura ya 19, lakini ukisoma sura nzima nadhani utaelewa zaidi kwamba kitu gani ambacho nakizungumzia hapa, kwamba hata kwa mfano tukizungumzia juu ya ushindi kati ya ile vita ambayo ilikuwepo kati ya Hezekia na Senakeribu yule mfalme wa Ashuru, walipokuwa wanapigana, kwamba Mungu alipoweza kumpatia ushindi, tunaona namna ambavyo Hezekia aliweza kupata ushindi katika ile vita ambayo iliendelea kwa muda mrefu, lakini kuna namna ambavyo Mungu alikuja kumsaidia na akaenda kutimiza sana vile ambavyo alimwahidi kwamba namna gani ambavyo ataenda kushinda katika ile vita. Katika hayo yote pia tunaona kwamba lakini alipokutana na Mungu wa Israeli yule mfalme wa Ashuru, miungu yake ilishindwa kumsaidia, na alijua sababu, akaanza kutafuta kumtenga Hezekia na Mungu wake. Manake yule Mungu wa Ashuru alipokuwa anapigana naye, kuna mazingira ambayo alikuwa anatafuta kuweza kushinda, alikuwa anatafuta kila namna. Kitu ambacho alikuwa anakitafuta ni kwamba kuweza kumtawala yule mfalme wa Yuda pamoja na watu wa Yuda wote. Lakini hapa tunaona kwamba yule mfalme wa Yuda Hezekia aliendelea kusogea mbele za Mungu kila ambapo yule mfalme wa Ashuru alipotafuta kuondoa tumaini lilokuwa ndani mwake kwa kumpatia vitisho mbalimbali, akiweza kumhadithia na vitu vingapi, kwamba anamjulisha, anamkumbusha vitu vingapi ambavyo amefanya kwa mataifa mengine ya Samaria. Lakini tunaona kwamba pale Hezekia alikuja kumshinda kwa sababu tu, pamoja na hayo yote alijua sehemu gani ya kuweza kwenda kuimarishia ushindi wake, lakini pia alienda kuitumia vile ambavyo ilimpasa. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 18, sura ya 19, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 8 hadi ule wa 11. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 8 hadi ule wa 11. Neno la Mungu linasema, basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anapigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama, ametoka ili kupigana nawe, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru.
Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Hapa tunaona kwamba sasa yule mfalme wa Ashuru alikuwa anapigana na mataifa mengine, lakini kitu cha ajabu kwamba hapa naona kwamba alipoiacha hii Lakishi, manake ni sehemu ambayo aliweka ngome alipokuwa anapigana na Yuda. Aliposikia taifa lingine linakuja kwa ajili ya kupigana naye, linajipanga, akaenda kwa ajili ya kwenda kupigana nao huko. Na aliposikia kwamba kuna mataifa mengine yanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuja kupigana naye, yeye tunaona kwamba alituma tena wajumbe kurudi kwa Hezekia. Lakini wakati huo Hezekia alikuwa hajapanga vita yeyote juu yake. Lakini hapa tunaona kitu gani? Kwamba manake kitu ambacho alikuwa anaendelea kukitafuta, manake kwamba ile hofu ambayo Mungu alitia ndani mwake. Maana tuliona pale mwanzoni katika sura ya 19 kuanzia mstari ukisoma kuanzia mwanzoni pale, baada ya Hezekia kwenda madhabahuni na kwenda kwa yule nabii Isaya, Mungu alimwambia kwamba atatia roho ya hofu ndani ya mfalme wa Ashuru, naye atarudi kwake na ataenda kumwangamizia nchini kwake. Lakini hapa sasa tunaona kwamba mfalme wa Ashuru alikuwa anarudi huku, manake alichokuwa anatafuta kwamba pandikize na roho ya hofu kwenye nafsi ya Hezekia ili aweze kumshinda, ili aweze kumwangamiza. Na ndio maana hapa anaendelea kumwambia kwamba umesikia habari nyingi za wafalme wengi, wafalme wa Ashuru walivyozitenda zile nchi zingine zote, lakini je, unadhani wewe utaokoka? Manake anaendelea kumtisha. Lakini bahati nzuri tunashukuru Mungu kwamba Hezekia hakuweza kukata tamaa. Pamoja na hayo yote alijua. Ukisoma vizuri katika sehemu kwamba utaona kwamba Hezekia akasema hapana, wale uliweza kuangamiza kwa sababu moja, kwamba wale haikuwa miungu ambao walikuwa wanaitegemea, ilikuwa ni miti na mawe, ilikuwa ni kazi za wanadamu, na ndio maana akaenda ukaweza kuiangamiza. Lakini Mungu ninaye mtumaini mimi ni Mungu ambaye anaishi, ambaye si kazi za wanadamu. Kwa maanake hata wewe yawezekana kwamba umepita katika mazingira tofauti, umekutana na vitu vigumu, unapitia wakati mgumu, yawezekana hata sasa, lakini tambua ya kwamba Mungu unayemtumikia, kama unamtumikia huyu Mungu aliye hai, tambua ya kwamba kuna siku ambayo atakuvusha. Haijalishi kwamba umepata historia za watu wangapi ambao wamepita hapo ulipo, lakini amini kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukapata ushindi katika hayo mazingira isipokuwa kwa kumtumaini Mungu. Wewe amini kabisa kwamba Mungu bado yupo na Mungu anatenda. Kama Mungu wako ni Mungu aliye hai, hata kama wakasema kwamba kuna mtu gani ambaye alipita katika hayo mazingira alishindwa, haijalishi alionekana kumtumaini Mungu wa namna gani, lakini tambua kwamba kama wewe unajua Mungu unamtumikia kwamba ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye anaishi milele yote, amini kabisa kwamba Mungu kwa kuwa na nguvu za kuweza kukuokoa ana uwezo. Amini kabisa kwamba Mungu kuna siku atakuvusha. Kuna wakati ambao Mungu amekuandalia. Hicho ni kipimo tu ambacho anakupitisha ili aweze kujidhihirisha zaidi. Lakini pia ili tumaini lako likusaidie kukupatia ushindi katika changamoto unayopitia, ni lazima utambue kuwa unapaswa kulihuisha tumaini lako kila siku. Ili tumaini lako likusaidie kukupatia ushindi katika changamoto unayopitia, ni lazima utambue kuwa unapaswa kulihuisha tumaini lako kila siku. Katika siku ya kwanza tulijifunza pale kwamba ili sehemu pekee ambayo unaweza ukaenda kuhuisha tumaini lako ni madhabahuni. Manake ni lazima utambue kwamba unapaswa kwenda madhabahuni mwa Bwana kila siku, haijalishi upo katika mazingira namna gani, haijalishi uko wapi.
Lakini ni lazima uende mbele za Mungu kila siku kwa ajili ya kuhuisha. Wakati mwingine yawezekana ukaona kwamba unaenda lakini huelewi ukafanya kitu gani. Nikwambie kitu kimoja kwamba kitu ambacho kitamfanya kwamba Mungu aweze kulihuisha tena tumaini lililo ndani mwako. Wewe unapaswa kwenda madhabahuni mwa Mungu kwamba hata kama napitia katika changamoto ngumu kiasi gani, lakini naenda madhabahuni kwa Mungu na naenda kutumika sawa sawa, naenda jitoe kikamilifu madhabahuni kwa Mungu. Hiyo hali itamfanya Mungu aweze kukutendea, aweze kuhuisha hata tumaini lililo ndani mwako, lakini pia akapate ili lile tumaini likapate kukusaidia hata kuweza kupata ushindi. Ndio maana hata tunavyosoma habari za Ayubu, ukifika katika ile sura ya 42 utaona habari za Ayubu kwamba alikuwa bado katika hali ngumu, lakini hakujitenga na Mungu, na ndio maana bado aliendelea kusema na Mungu. Hata wale ndugu zake walipoondoka, walifika kule, Mungu bado akaendelea kusema na Ayubu. Manake hili pale inatuonyesha kwamba kumbe Ayubu pamoja na ile changamoto aliyokuwa anapitia, bado alikuwa hajaacha kusogea mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana pamoja na yale, lakini alifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Alisogea mbele za Mungu kwa kufanya kile ambacho anakiweza. Haijalishi upo katika udhaifu wa namna gani, lakini kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukafanya madhabahuni kwa Mungu. Kifanye kile kitu kwa ukamilifu na Mungu ataenda kutenda katika maisha ya kwako. Ataenda kuhuisha tumaini lako, lakini pia hata kujibu katika mengi ambayo ulikuwa unamuomba kwa wakati mrefu. Naona Ayubu alikuja akawaombea ndugu zake, lakini akiwa katika hali mbaya sana, akiwa katika bado anaumwa, bado mwili wake haujapona, bado mali zake hazijarudi. Lakini baada ya kuwaombea wale ndugu, ndipo Mungu akaweza kumjibu, akaweza kumponya, akaweza kumrudishia na zile mali. Manake pale tunaona kwamba manake sasa pale ndipo tumaini sasa lile ambalo alikuwa amelishikilia likathibitika zaidi. Na jambo lingine, na sehemu ambayo unaweza kupata uhuisho wa hilo tumaini ni kwenye madhabahu ya Yehova. Hilo lazima utambue kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata uhuisho wa hilo tumaini ulilo nalo. Lazima uende kwenye madhabahu ya Yehova mwenyewe, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Lazima ndiyo ambayo uende, sio kila mahali ambapo unaweza ukakutana na uhuisho wa namna hiyo. Lakini pia katika hiyo kwamba kwenda madhabahu, manake tunachotaka hapo ni kwamba manake ukaihudumie madhabahu vile ambavyo inakupasa. Katika kuhudumia madhabahu kuna kuhudumia madhabahu kwa kufanya ibada, kufanya sala, kwa kuabudu katika madhabahu, kwa kuitunza madhabahu, kwa kutunza watumishi wa madhabahuni. Zote hizo ni katika ile kuihudumia madhabahu ya Yehova ambayo ndivyo ambavyo inakupasa kuweza kuitumikia ili ikaweze kukusaidia katika ile hali ambayo unapitia, Mungu aweze kukuonekania. Na kwa sababu hiyo ni lazima usogee madhabahuni kila siku. Ni lazima usogee madhabahuni kila siku. Maana tumeanza hapa, tumeona kwamba unatakiwa kuruhuisha tumaini lako kila siku ili liweze kukusaidia kupata ushindi. Maana kila siku kuna vitu ambavyo unakutana navyo vinakurudisha nyuma, lakini ukisogea madhabahuni kwa Mungu kila siku itakusaidia kuweza kuhuisha. Lakini pia tukaja tukaona ya kwamba sehemu ambayo pekee unaweza kuhuisha tumaini lako ni madhabahuni. Kwa sababu hiyo sasa, kama unatakiwa kuhuisha kila siku, lakini sehemu ya kuhuisha ni madhabahuni, maanake unatakiwa kwenda madhabahuni kwa Bwana kila itwapo leo. Haijalishi upo katika mazingira gani, haijalishi unapitia kipindi gani, lazima utambue kwamba tafuta kila njia, kila namna inavyowezekana ili uweze kusogea madhabahuni kwa Mungu kwa ajili ya faida zako wewe mwenyewe. Na ndio maana Hezekia alikuwa kila anapopokea vitisho kutoka kwa mfalme wa Ashuru, muda huo huo Anakimbilia madhabahuni au kwenye nyumba ya Bwana ili apate kulihuisha tumaini lililo ndani yake juu ya Mungu aliye hai, na akasimama imara. Na ndio maana Hezekia alikuwa kila anapopokea vitisho kutoka kwa mfalme wa Ashuru, muda huo huo anakimbilia madhabahuni au kwenye nyumba ya Bwana ili apate kulihuisha tumaini lililo ndani yake juu ya Mungu aliye hai, na akaweza kusimama imara. Manake hata wewe kwamba yawezekana kuna mazingira ambayo ukapitia yakawa magumu yakakutisha, wakati huo ni lazima usogee madhabahuni kwa Mungu. Muda ule ule ukiona umepitia katika kitu ambacho kikakuogopesha, ukapitia vitisho tofauti, ukapitia changamoto tofauti, ukakutana na majibu ambayo hukutarajia, ukakutana na matokeo ambayo hukutarajia yakakuumiza ndani mwako, ni lazima unatakiwa uende mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, mwambie Mungu akapate kuhuisha lile tumaini, akapate kuhuisha tumaini, akapate kuuponya moyo wako, ili ile hofu isije katawala moyo, isije katawala ndani yako. Kama ambavyo tumejifunza tangu siku ya kwanza kwamba katika vile vitu vya msingi juu ya tumaini kwamba hakuna namna ambavyo hofu na tumaini vikakaa pamoja. Tukisoma katika habari za Hezekia, sehemu ambayo inatuonyesha kwamba kwa namna gani ambavyo Hezekia alikuwa kila akipokea waraka ambao ulikuwa kwa ajili ya kumtisha, alikuwa anaenda madhabahuni kwa Mungu. Ukisoma Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Lakini hapa tunaona kitu gani? Kwamba hapa kilichotokea kwamba Hezekia alipopokea ule waraka, aliposikia yale maneno ya yule amiri, ya vile vitisho, alienda madhabahuni kwa Bwana, alienda katika nyumba ya Bwana, maanake alienda kwenye madhabahu ya Mungu ili akaweze kukutana na Mungu, Mungu akapate kumhuisha tena. Lakini hapa akaenda mbali zaidi, akatuma na watumishi wake kwa nabii Isaya. Kitu gani ambacho alitaka? Kwamba maanake alitaka ili akamsaidie kwenye maombi, ili apate kuimarishwa zaidi, ili apate kumsii Mungu, wamsii Mungu kwa pamoja, ili Mungu akapate kuonekana katikati yao, ili lile tumaini lao lisiwe ni bure. Kama tumaini, kama ambavyo tulijifunza siku ya kwanza kwamba tumaini manake ni ile kuichukua imani ulionayo kuipeleka katika matendo. Kama neno la Mungu linatuambia imani bila matendo imekufa. Manake sasa kuifanya imani yako iwe hai, kuileta katika matendo, ndio pale ambapo inakuja kwenye tumaini. Sasa hapa alikuwa anaendelea kumtumaini, anataka msii Mungu kwamba sasa ile imani ionekane, sasa ithibitike zaidi, manake sasa matokeo yaweze kutokea au aweze kujidhihirisha Mungu. Ndio hapo hadi akaomba kwenda kumwita yule nabii au kusema naye. Lakini pia tunaweza kusoma Zaburi 27 mstari wa 14, Zaburi 27 mstari wa 14, Wafalme wa Pili 19 mstari wa 14 pia unaweza ukaisoma, ambapo pia inaonyesha Hezekia ambapo alienda madhabahuni kwa Mungu baada ya kupokea vitisho kwa mara ya pili. Baada ya hapo, naomba tuhitimishe hili somo katika kwa kuweka vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa kuvikumbuka wakati wote katika yote haya. Kitu cha kwanza, Mungu yupo mahali, kila mahali, lakini hafanyi kazi kila mahali au hajidhihirishi mahali popote bila sababu ya msingi. Mungu yupo kila mahali, lakini hafanyii kazi kila mahali au hajidhihirishi mahali popote isipokuwa kwa kusudi maalum au kwa kazi maalum sana ambayo yeye amekusudia kuidhihirisha mahali hapo. Lakini napo, yani sio kila mahali sehemu popote. Mungu yupo kila mahali na anatazama kila mahali, lakini kuna vitu ambavyo maanake anavihitaji ili aweze kujidhihirisha. Kuna mazingira ambayo anahitaji. Kitu cha pili, ukitaka Mungu aingie kwenye utendaji kwa urahisi, ni lazima usogee madhabahuni, maana ndiyo ofisi yake ya kufanyia kazi. Na sasa sehemu ambapo Mungu anafanyia kazi ni kwenye madhabahu yake. Anataka iwepo madhabahu ambayo ndiyo ataitumia kwa ajili ya kutimiza kile ambacho unamuomba, kile ambacho unahitaji. Kwa ni lazima uende madhabahuni pake. Pia usisahau ya kwamba hakuna hekalu lisilo na madhabahu. Pia usisahau ya kwamba hakuna hekalu lisilo na madhabahu. Na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu au Mungu. Kufuatana na Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 utasoma kwamba inatuonyesha kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Umesema kwamba usisahau ya kwamba hakuna hekalu lisilokuwa na madhabahu, na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu la Mungu. Na kwa sababu hiyo wewe na mimi ni madhabahu za Mungu zinazotembea. Kama hakuna hekalu ambalo halina madhabahu, maanake kama kuna hekalu jue ndani mwake kuna madhabahu imejengwa. Sasa kama sisi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, manake ndani mwetu kuna madhabahu ya Mungu ambayo imejengwa, ambayo tangu kuumbwa kwetu aliweka sehemu ambayo anaweza kukutana na sisi. Kwa manake sisi kumbe tunaweza tukasema ni madhabahu ya Mungu inayotembea. Ndio maana kuna mahali ambapo Mungu anasema kwamba kila ambapo unapoenda, kila ambapo mtumishi wake anaposimama, ana uwezo wa kuweza kutenda vitu tofauti, kwa sababu anakuwa yupo ofisini, manake yupo katika madhabahu. Madhabahu, kuna madhabahu ya kwake ipo hapo, kwa sababu ya ule kusimama kwa yule mtumishi. Na kwa sababu hiyo na kwa maana hiyo, ndani yetu kuna ofisi ya Mungu, kwamba ndani yetu sasa kuna ofisi ya Mungu kuweza kutenda kazi. Haijalishi umehama umeendelea mazingira gani, inawezekana ukahama. Sasa hii hapa isije ikakufanya kwamba ukaacha kwenda katika madhabahuni, ukaacha kwenda ibadani, ukaacha kwenda kanisani, ukaacha kwenda kusogelea madhabahu, ukaacha kujenga madhabahu zingine za Mungu katika mazingira ambayo unaishi, iwe kazini, nyumbani, kwa sababu eti unasema kuna madhabahu ndani mwako. Inatakiwa ujenge madhabahu hizo ambazo pia zitakusaidia zaidi kuweza kukutia nguvu na kuweza kuihuisha zaidi madhabahu yako ya ndani. Lakini pia madhabahu yako ya ndani ni ile ambayo inajengwa kwa utakatifu. Maanake utakatifu wako ndio ambao utaifanya ile madhabahu yako ya ndani iweze kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia kitu cha msingi kwamba kujua kitu cha namna hii kitakusaidia sana kujua ya kwamba haijalishi upo mazingira ya namna gani, Lakini kuna madhabahu ya Mungu ambayo unaweza ukaiendea na kusema na Mungu na kuihuisha imani au tumaini lako. Manake katika mazingira yawezekano ukahamu ukaenda mazingira ambayo hamna kanisa, hakuna madhabahu ambazo umezijenga mahali hapo, hakuna chochote, na upo katika mazingira yawezekana ambayo hauna hata utulivu, lakini ukitambua kwamba kuna madhabahu ambayo ipo ndani mwako, kumbe unaweza ukaiendea hiyo na Mungu akakutendea. Lakini pamoja na hayo yote, ukisoma katika habari za Yona, tunaona kwamba Yona katika sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, pale Yona anatuambia kwamba baada ya hapo, baada ya kutambua makosa yake, akasema nitalielekea hekalu lake. Lakini tunajua kwamba alikuwa tumboni mwa samaki ndani ya maji. Hekalu gani ambalo alikuwa analizungumzia? Ni hekalu ambalo lipo ndani mwake, madhabahu ambayo ipo ndani mwake ndio ambayo alikuwa anaizungumzia kwamba ndiyo ambayo ataenda kumsogelea Mungu kupitia hiyo. Sante, Mungu akutie nguvu katika hili, Mungu akutie nguvu ili ukapate kusimama mahali popote pale ambapo utakuwa. Kabla sijamaliza, na tuombe, tumshukuru Mungu. Na kushukuru uliye mtakatifu, na kushukuru Mungu mwenye nguvu, na kushukuru Yesu Kristo Mnazareti, na kusihi peke yako Mtakatifu Jehova, maneno yako haya Mtakatifu Jehova akapate kukaa ndani ya mioyo yetu na nafsi zetu, Mfalme Jehova akapate kujenga imani zetu na tumaini letu Mtakatifu kwako, ili Mfalme Jehova tukazidi kukutumaini na kutumikia wewe milele yote Mfalme Jehova, katika jina la Yesu Kristo ukapate kutuvusha kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine Mfalme Jehova, ukapate kutuokoa Mfalme Jehova katika mazingira mbalimbali ambayo tunapita na kukata tamaa. Neema yako Mfalme Jehova ikapate kuuisha katika jina la Yesu Kristo. Neema na nguvu zako Mfalme Jehova zikapate kumgusa hata yule ambaye anasumbuka na magonjwa mbalimbali, yule ambaye anasumbuka na changamoto mbalimbali katikati ya maisha yake, kwa jina na kwa damu yako takatifu. Simama peke yako Mfalme Jehova, tizama yule amekata tamaa Mfalme Jehova, na kusi peke yako neema yako Mfalme Jehova ikapate kumgusa na kumuisha Mtakatifu, na yule aliye kitandani Mfalme Jehova aweze kuinuka Mtakatifu Jehova akapate kumuinua tena Mfalme Jehova na kuimarisha tena tumaini ndani yake Mfalme Jehova, katika jina lako takatifu akapate kuona uponyaji tena ndani yake Mfalme Jehova, akapate kuona uponyaji tena Mfalme Jehova kutoka kwako, kwa kuwa ni Mungu uliye hai, Mungu ambaye uko tofauti na miungu mingine yote ambayo ni kazi za wanadamu Mfalme Jehova, katika jina lako takatifu na kusihi peke yako uliye mtakatifu akapate kutamalaki na kuthibitika kwa jina na kwa nguvu zako. Fahamu tukufu na heshima ni vyako, kafungue fahamu na fikra za watu wako, e Mungu mwenye nguvu na mamlaka Jehova, katika jina lako takatifu Jehova kazidi kutufundisha na kutuongoza zaidi katika neema na rehema zako tukufu, heshima na uweza vina wewe peke yako milele na milele. Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kujitoa kwako zaidi. Tuzidi kumsihi Mungu, tuzidi kuomba ili Mungu akazidi kutufundisha zaidi na kuweza kutuvusha kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kwa majina naitwa Ayubu Edson Mwangaba. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kupitia namba 0753 04 62 03, 0753 04 62 03. Mungu akubariki.